Katika kuadhimisha Siku ya Familia kwa mwaka 2020, kauli mbiu inayotuongoza ni familia ni msingi katika kutokomeza korona. Tuilinde na tuwalinde wengine. Kauli mbiu hii imezingatia hali halisi iliyopo ya janga la korona nchini na duniani kwa ujumla. Aidha, kama tunavyofahamu, katika kukabiliana na janga hili, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kutoa maelekezo kwa jamii ya namna ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona, kuzuia mikusanyiko isiyo ya lazima, kuhimiza jamii kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka, kukaa umbali kati ya mtu na mtu usiopungua mita 1, kuvaa barakoa na kutumia vitakasa mikono pale ambapo hakuna maji tiririka na sabuni. Kutokana na tatizo la ugonjwa wa korona, katika maadhimisho ya Siku ya Familia Duniani kwa mwaka huu 2020, wizara inaelekeza kuzingatiwa kwa masuala ya msingi yafuatayo. Kwanza, ninazitaka tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia halmashauri zote nchini kutumia maadhimisho haya kutoa elimu kwa familia kuhusu kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa kuhimiza familia kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya kuhusu kujikinga, kwa vile hadi sasa ugonjwa huu hauna tiba wala chanjo. Vile vile ninawahimiza wazazi kuwa karibu na familia zao, hususan watoto na wazee, na punde wanapobaini dalili zozote zile za ugonjwa huu wa korona watoe taarifa haraka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Pili, nina washauri wazazi na walezi kupunguza mizunguko isiyo ya lazima, badala yake watulie katika familia zao ili wasimamie kikamilifu utekelezaji wa ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika kukinga familia zao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wizara inapenda kushauri wazazi na walezi kwamba kwa kuwa shule zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu wazazi kuimarisha huduma za uchangamshi wa watoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili. Ninawahimiza wazazi kubuni michezo mbalimbali ya watoto, hasa kwa kutumia zana rahisi zinazopatikana katika mazingira yao, ili mradi mtoto aweze kuburudika sambamba na kuendelea kujifunza kutokana na vipindi vya masomo kwa njia ya redio, television na mitandao ya kijamii inayoandaliwa kwa ajili yao.